Huyo ninayemsema ndo Mungu mgeni ambaye mnamwabudu kwa msaada wa Mungu mgeni aliyeko kwa wachungaji wa sasa, aliyeko kwa manabii, aliyeko kwa mitume na maaskofu, ambaye anaiacha nchi hivi ilivyo. Haongei lile jambo linaloonekana, bali anatafuta vya ulimwengu wa roho ambavyo watu hawali hivyo, ambavyo havionekani. Watu wanaumia kwenye ulimwengu wa kawaida, hawaumii kwenye ulimwengu wa roho.
TRA mpo kwenye engo ya kutukanwa, mpo kwenye engo ya kuwa na kejeli, mpo kwenye engo ya kudhihakiwa kwa sababu ya aina ya kazi mnayofanya. Nilikuwa namwambia Kamishna General, hata sisi kanisani wachungaji wanakuwa wakali kwamba kwa nini hujatoa zaka. Sasa sembusa serikalini ambako ndiko tunaona umeme, barabara na vitu vingine. Leo hii tutekeleze miradi mikubwa ya kimkakati katika nchi, hatuna namna tunaweza kufanya zaidi ya kuonesha dira ya kuitekeleza miradi kwa kutumia fedha zetu za ndani.
Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe. Natumai utakuwa ni mwenye afya njema. Nataka nigusie mchakato unaohusiana na TRA, unaohusiana na sisi ambao ni Watanzania ama viongozi ama wachungaji, maaskofu, mitume na manabii. Tulitakiwa kutenda nini? Tulitakiwa kusema nini? Ikiwa sisi tu watu wa Mungu, tulitakiwa kusema nini ama kuamua nini juu ya mchakato huu? Kwa sababu ukikaa kimya na watu unaowaongoza ni watu ambao kwenye maisha ya kawaida wanajishughulisha na hizo biashara, wana maduka, wana biashara ndogo ndogo, ni wakulima. Kwa sababu kwa sasa TRA kwa mchakato wao, kwa namna wanavyotarajia ni kwamba mpaka mashambani watataka wawe na mashine. Kwa hiyo hakuna maisha ambayo tunaweza kuyakwepa ikiwa tuko hapa duniani. Ikiwa we ni mchungaji, ni mtume, ni askofu, ni nabii, unawaza nini juu ya jambo hili? Unafikiria nini? Usibaki tu kusema tunaenda mbinguni. Hao watu unaipeleka mbingu ipi? Wamechanganywa na TRA hapo, kodi, tozo za kila aina, biashara zinakuwa ngumu. Automatic hawataelewa hata unachokizungumza kanisani. Hawatafuata maelekezo moja kwa moja kwa sababu ya yale mambo ya kawaida yalivyoenda tofauti. Akili mara nyingi huwa inatulia kanisani kwa sababu mambo mengine nyumbani yako sawa, kazini mambo hayakutingi, hayakuchanganyi, yako sawa. Ili hali wewe ni kiongozi, ni kiongozi wa watu, ni kiongozi wa kundi mahali fulani, ni mchungaji, ni mtume, ni shehe, ni askofu, kivyovyote vilivyo, wewe ni kiongozi, vyovyote ulivyo, alimadam kama huoni umuhimu wa kuongea na kutetea juu ya mambo haya yanayoendelea ndani ya nchi ya Tanzania, hata wewe hautakuwa salama, hata wewe hautabaki salama. Msimwachie mtu mmoja tu ndo awe anapiga kelele. Msimwachie mtu mmoja tu ndio anayetetea wanyonge, anayetetea haki. Mwenye haki atawalapo watu furahi. Tunaitaka sauti yako wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu. Wachungaji, wachungaji, maandiko haya yako wazi, hayajifichi katika Danieli. Mungu mgeni, Mungu wa kupotosha jamii, huyo ndiye mnayemwabudu, Mungu mgeni, Mungu asiyejulikana. Inatakiwa ufanye kitu ambacho kitasababisha watu wasipatwe na changamoto zinazowakuta hususan TRA katika biashara hizi. Mimi nataka nikuambie, hawatashindwa kuwafikia kwenye fungu la 10 kwamba nayo sasa watadai risiti. Mpaka fungu la 10 watakuja kudai risiti. Mtu akitoa fungu la 10 nitakiwa umpe risiti. Ndiko tunakoelekea, ndiko tunakotokea. Taifa linazama, linaangamia, watu wanavurugwa, wanachanganyikiwa, hawaelewi Mungu ni kitu gani, kwa sababu viongozi mmenyamaza. Hata wewe hautakwepa rushwa. Tozo zikipanda, TRA wakaongeza tozo za huku na kule, kila kitu tozo, kila kitu tozo. Hata wewe hautakwepa rushwa, hautakwepa rushwa, kwa sababu kiwango kinakuwa ni kikubwa zaidi ya kipato unachokipata. Washirika wako hawatakwepa, wewe mchungaji hautakwepa, ukiwa ni askofu hautakwepa.
Mwisho atafika hadi kudai risiti kwenye mafungu ya 10. Hilo ni kuhakikishie. Katika Danieli 11 na ule mstari wa 39 maandiko anasema, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu, ngome zenye nguvu, ngome zinazotetea, ngome zinazoongea, zinazolalamika kwamba hili jambo sio sawa, nazo zitatekwa nyara. Ndio maana unasikia Mbarikiwa mara kafungwa, mara kawekwa, kwa sababu ya kutetea haya mambo kwamba mambo sio haya, mambo sio haya. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Huyo ninayemsema ndo Mungu mgeni ambaye mnamwabudu, kwa msaada wa Mungu mgeni aliyeko kwa wachungaji wa sasa, aliyeko kwa manabii, aliyeko kwa mitume na maaskofu. Haongei lile jambo linaloonekana, bali anatafuta vya ulimwengu wa roho ambavyo watu hawali hivyo, ambavyo havionekani. Watu wanaumia kwenye ulimwengu wa kawaida, hawaumii kwenye ulimwengu wa roho, hawaumii kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hali ya kawaida kabisa, mtu anafungiwa duka, mtu anafanyiwa hayo, ndo ilitakiwa tuyatetee hayo, na ndio neno la Mungu. Ni Mungu asiyejulikana, ni Mungu mpotoshaji ambaye asimamii kweli ya Mungu. Nielewe, nielewe. Kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi. Atawapa kumiliki, kumiliki, yani huyo shetani, huyo mnyama atawapa kumiliki, atawapa vitu ambavyo haviendani na haki, ambavyo si vya haki, ambavyo viko kinyume na kweli ya Mungu. Atawapa kumiliki makanisa makubwa, atawapa kumiliki magari, ndio. Naye atawapa kumiliki wengi. Wengi mtamiliki magari lakini hamna haki. Wengi mtamiliki makanisa makubwa lakini hamna haki. Nataka niwaambie, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Hapo sasa, hapo hakuna mchungaji ambaye atakwepa rushwa. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna askofu, hakuna mchungaji, hakuna mshirika atakayekwepa rushwa. Huku tunakoelekea, huku tunakoenda, makanisani ndako kutajaa rushwa sana, ili hali hautaongea, ili hali hautatetea, ili hali hautaongea mlengo wa Mungu kukuweka uwe kiongozi, uwe mbele, ili hali hautajua mlengo wa Mungu kukuweka mbele, lazima utakuwa kiongozi wa rushwa na mbaya wa moyo sana, usiye na huruma, usiye na huruma. Na nchi itagawiwa kwa rushwa, kwa sababu yule mnyama tayari ametawala mpaka makanisani, mpaka makanisani. Hakuna mahali ambapo kwenye misikiti, makanisani, hakuna mahali ambapo patakuwa salama.